Ubwela wenzetu hawaitumii, sisi ndio tunaitumia sasa. Sisi hatukuwapiga, sisi tunawapiga ndani.
Wanyosha.
Kuwanyoosha wako safi. Moses Katumbi katulia. Hii sasa watupe hii slogan pia, gusa achia twende kwao, na ubaya watuachie sisi tufanye ubwela.
Nyinyi ndio mnajua maana ya ubwela.
Wangekumbuka wale Club Africain tulichokifanya kule tukageuza, Yanga anatoboa na kupromise. Yeah? Kujiamini tu. Kujiamini na watu kufuata slogan za kocha. Hakuna kitu kingine.
Hii inawapa matumaini kiasi gani kuelekea kwenye robo finali?
Yaani anatupa 100 ya 100 kwa sababu leo tuna pointi 4. Sawa. Yule kule anadunda. Sawa. Akishadunda sisi tunakuja tukienda kucheza kule hata tukisuluhu. Yaani sisi tunatoba 100 ya 100.
Hii ndio ile Yanga tulikuwa tunaisubiri au bado haijafikia hapa?
Yani imeshawaka mdogo wangu. Hii imeshawaka. Hii Yanga ndio tuliokuwa tunaitaka sisi, tunaisubiri. Kinachozidi pale ni minyamanyama tu. Yaani ni minyamanyama tu.
MZIZE leo amekuwa star wa mchezo mzima.
Kuna kitu unasahau, MZIZE sio leo.
Yeah.
MZIZE ni star kwanza. Usiseme leo utakuwa unamkosea adabu.
Lakini mnamdogodesha, yani amumpi ile haki yake ya ustar wenyewe.
Ukiwewe unaambiwa hivi, mtoto wako ukishakuwa mdekeze wakati ananyonya, akishaanza darasa la kwanza, jenga chuki naye ili ajifunze. Ndio tunachokifanya.
Lakini apewe maua yake.
Hata ukimpa anabweteka, alafu ni wa kwetu. Ukimpa maua kwa sasa utamharibu. MZIZE unajua alikotokea wewe. Boda boda ta ta ta, yani kama ni mtu ambaye anaokota dodo. Sasa ukishampa yale maua mazito hawezi kufanya jambo. Achana kina Aziz Ki, kina nani, ili ni zao letu. Kwa hiyo lazima kwanza tumsimange, kimsimanga anapambana na atakuwa mbali.
Tukiachana na nani? Tukiachana na MZIZE, mchezaji gani mwingine leo amekukosha kwa namna moja au nyingine? Amefanya mambo ambayo hukutarajia kuyaona.
Mchezaji ambaye leo amefanya vitu ambavyo sikutarajia kuviona, alafu kama amenionyesha miujiza fulani.
Kutarajia kuviona.
I say, kwanza mimi na slogan ya kumuelewa Aucho. Sijawahi kuonaga kazi yake mbovu. Kwanza kabla nikutoa shukrani kwa mchezaji mwingine, huwa kwanza naanza na Aucho. Aucho mimi namuelewa sana. Kwanza huyo tumweke pembeni. Mtu mwingine ambaye tayari mimi ni kwamba leo nimemuona kwamba kuna vitu anavifanya. Asiwe mimi niko tofauti sana na watu. Unamwona Dube. Dube anazomewa sana. Lakini watu wanahesabu pale anapokosea, lakini hawahesabu anaharasi vipi watu.
Aziz Ki unamzungumziaje?
Aziz Ki ameanza kurudi. Ameanza kurudi kwenye ile moment ambayo alikuwa nayo ya masimango, sasa ameanza kurudi, lakini bado amezikosa kosa, lakini Azizi akosagi hata akikunyoshea kule, hii ni bado kujiamini.
Amezikosa kosa leo. Lakini ameingia kambani.
Ameanza kurudi, kaingia kambani, move umeiona mwenyewe kwamba hata ungekuwa wewe lakini bado ni mchezaji, kwa sababu Azizi hajawahi kuwa mchezaji mbovu. Azizi ni mchezaji mzuri.
Kesho ni zamu ya ubaya ubwela.
Sema kesho zamu ya Minyau.
Sio zamu ya Minyao, zamu ya watani wako.
Okay. Of course ni kwamba wana timu. Alafu timu anayecheza nayo ni ukijaribu kuangalia haiwezi kuleta upinzani sana. Nawapa 50-50. Nawapa 50-50.
Ah, umetisha.
Lakini ukweli ni kwamba sipendi. Yaani sipendi.
Sawa sawa, hongera.
This is MBUGHI TV.
Habari, kazi na Sara.